Niko na mtumishi wa Mungu Bishop Boniface Rweikiza kutoka Tanzania. Nilikuwa napenda tu nifahamu mawili matatu. Bishop Boniface Rweikiza, wewe ukiwa kama mmoja wa watumishi wa Mungu ambao watakuwepo kuongoza maombi hapa Atlanta, Georgia, Marekani. Sijui unaonaje hili kongamano katika ulimwengu wa roho limekaa kaa namna gani juu ya familia hizi, na watu wengi wana shauku sana ya kuweza kuhudhuria kongamano hili, na ni wengi wengi ambao wameamua kuweza kuungana nasi kwenye kongamano hili ili Mungu aweze kutenda makuu katika maombi haya ya familia ya Family Impartation. Sijui ulikuwa unaonaje mtumishi wa Mungu? Karibu.
Naona katika ulimwengu wa roho mambo makubwa ambayo Mungu atakwenda kufanya. Mungu atakwenda kuwainua wanafamilia wa kwako, wewe utakaye kuwepo kwenye kongamano. Si kwa sababu kuna wahubiri kutoka mbali, ila ni kwa sababu Mungu atakuwepo katikati ya watu ambao wameamua kuja pamoja kwa umoja. Anasema hapo penye mazingira hayo ya kukaa pamoja kwa umoja, hapo ndipo Mungu anaziamuru baraka. Nilikuwa nikitafakari usiku wa leo, Mungu ndipo akanisemesha mambo matatu kudhibitisha ya kwamba atakuwepo kwa nguvu sana. Yeye amejitambulisha kama mnyunyizi. Jambo la kwanza akasema atashuka kama mnyunyizi katika familia ambazo zinatembea kwenye ukame. Akanipa andiko katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 40. Biblia inasema wakati wa ukame nchi nzima ilikuwa haina maji wala umande chini ya juu, chini ya mbingu, na ilikuwa watu wanatafuta maji kila mahali. Katikati ya ukame huo, Biblia inasema mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi akasikia sauti ya mvua kubwa. Nami nataka nikuambie, ndani ya moyo wangu ninasikia sauti ya mvua kubwa itakayonyesha juu ya familia yako. Haijalishi sasa hivi unapitia kwenye ukame kiasi gani, lakini ninaona katika ulimwengu wa roho iko mvua inakuja kunyesha kwenye kongamano. Kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, usipange kukosa. Ukiwepo kwenye kongamano hili, Mungu anakwenda kunyesha mvua ya baraka kwenye familia yako. Hata kama uchumi wa familia umekufa, Bwana anakwenda kunyesha mvua ya baraka. Ninasikia uwepo wa Mungu mkubwa sana. Jambo la pili, Mungu akaniambia yeye atakwenda kutoa maji kwenye mwamba mgumu kama alivyofanya katika kipindi cha Musa jangwani. Ziko familia ambazo zinapita kwenye jangwa kubwa. Nami nikutie moyo usiku wa leo ya kwamba mahali popote pagumu ndio pana baraka. Hakuna madini ya thamani yanapatikana kwenye udongo tepetepe. Ukitaka maji mazuri lazima ubomoe mwamba mgumu. Ninajua wewe ambao umekuwa ukiandaa kongamano, including myself, pamoja na mimi mwenyewe, yako mambo magumu tumepitia, ni kwa sababu maji matamu yanakwenda kutokea. Haleluya, haleluya,
Amen, amen.
haleluya. Kwa hiyo tarajia mambo makubwa kwenye kongamano hili.
Amen.
Ni siku mbili ambazo Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa. Inasisitiza tena, uje na moyo wa kutarajia, uje na moyo wa kutarajia.
Tunapokea.
Lakini jambo la tatu, wakati Mungu anasisitiza juu ya kongamano hili, akaniambia tutakuwa kama watu, tutakuwa kama familia ambayo tumepandwa kando kando ya mto.
Amen.
Watu wengine watakaukiwa, lakini familia yako utakayekuwepo kwenye kongamano itakuwa kwenye maji mazuri, itakuwa imepandwa kama mti uzao matunda kwa wakati wake, majira ambayo wengine hawatapata mazao, lakini kwako yatakuwepo mazao mazuri, kwa sababu utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mti.
Amen.
Sitaki kuwa mhubiri sana leo, lakini hayo ndio mambo Mungu ameniambia nikuambie usiku wa leo, ya kwamba tayari malaika wamekwisha kukusanyika, tayari uwepo wa Bwana upo kwenye chumba cha mkutano, tayari Mungu tayari ameandaa watumishi wake kwa namna ya pekee.
Amen.
Atakwenda kutenda mambo makubwa, ataibariki familia moja moja kulingana na mtu atakayekuwepo kama mwakilishi ama familia nzima. Ningetamani kama utaweza usimwache hata mtoto mdogo, kwa sababu shetani amdharau hata mtoto mdogo.
Amen. Ngoja kidogo Bishop, ngoja kidogo Bishop. Naona Roho Mtakatifu anaanza kuchemka. Naona moto wa Roho wa Mungu unaanza kushuka. Yaani watu wanaanza kunyunyiziwa mvua ya baraka. Basi kwa kipindi hiki naomba tu udokeze dokezo tu dogo tu kwa nini ambacho au kuna ujumbe gani Roho wa Mungu amekupatia kwa ajili ya kwenda kufundisha au kwa ajili ya kutuongoza katika maombi kwenye kongamano hili la Family Impartation hapa Atlanta. Naona siku kama zinachelewa, tarehe 30, yani kama vile inaenda mbio sana. Ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yako ili tuweze kupokea ambacho umekiandaa kwa ajili ya watu wa Mungu katika maombi hayo?
Iko jambo nitafundisha kwenye kongamano, ninatamani hata watoto wadogo wasikie, ninatamani watoto wachungaji wasikie, ninatamani kila mtu asikie, akiwepo live, itamsaidia sana. Kwa hiyo usipange kukosa, ni wakati wa Bwana kutembea katika namna ya pekee. Mungu abariki, tuendelee kuandaa kongamano hili, tuendelee kuomba kwa ajili ya kongamano. Lakini nasikia sana ndani ya moyo wangu sasa nikuombee wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine unahusika kwenye maandalizi. Nisikilize niseme neno hili kabla sijaomba kwa ajili ya waandaaji hizi haya.
Hallelujah, glory to God. Nami napenda niwatie moyo wote wote wanakamati na wote ambao umejitolea kwa ajili ya kuandaa kongamano hili la maombi ya familia. Nikutie tu moyo wewe ambaye umeweza kutoa, kuchangia fedha yako. Kuna wengine wamekuwa attacked baada tu ya kuwa tumetangaza kongamano financially. Wengine wanaenda through hardship, lakini tunajua kwamba hiyo ni vita shetani ameianzisha. Ninataka nikutie moyo tu kwamba vumilia. Vumilia kwa kila ambacho ulichokifanya na kila unachoendelea kukifanya kwa ajili ya Kingdom of God. Mungu atakwenda kukulipa. Basi namwachie Bishop aweze kuzungumza machache juu ya wewe ambaye yamkini anaweza akaomba juu ya wewe ambaye umeshiriki kwa karibu sana juu ya kuandaa kongamano hili kwa fedha, muda wako, kupigia simu watu, kuandaa chochote ambacho, kuwapika chakula, kufanya chochote kwa ajili ya kamati mbalimbali. Kwa kweli nikutie moyo Bishop, naomba uweze kupata neno la kuweza kuwatia moyo watumishi wa Mungu hawa.
Nisikilize niseme neno hili kabla sijaomba kwa ajili ya waandaaji, kwa sababu shetani kama alivyo adui yeyote huwa ndio wa kwanza kusensi baraka za kwako. Ndio maana Yakobo alipowekewa mikono tu na baba yake, wa kwanza kusensi baraka alikuwa ni adui yake Esau, na akaanza kutafuta kumuua, wakati Yakobo mwenyewe aliyewekewa mikono hajagundua kwamba tayari anabeba baraka. Alikuwa anajiona anaondoka na fimbo tu peke yake, lakini kumbe amebeba baraka. Nisikilize wewe unayeandaa kongamano hili, isikusumbue sana ukame unaopitia, isikusumbue sana ya kwamba umekaukiwa, isikusumbue sana unaandaa kongamano la familia na familia yako inapigwa, kwa sababu shetani kama adui amekwisha kusensi namna ya pekee sana ambayo Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Nataka nikwambie, tumemuita Mungu naye atakwenda kuitika kwa namna ya pekee. Uwezo wa Bwana utakwenda kutembea katika namna ya pekee. Bwana atakwenda kufuta machozi yako. Chochote ambacho umetoa na utatoa, Bwana anakwenda kukirejesha maradufu. Lazima Mungu atende kwa sababu umejitoa kwa ajili yake. Biblia inasema yeyote atakayenitumikia nitamheshimu, na mgusaye yeyote anayemtumikia Mungu hagusi bega la Mungu, lakini anagusa mboni ya jicho la Mungu. Nisikilize, katika kitu sensitive ni jicho, ambapo haiwezekani kabisa mtu akakubali kushikwa jichoni, hata kama ni mpole, atakuwa mkali kidogo kuhakikisha jicho na mboni ya jicho lake inakuwa salama. Na Mungu ameweka kitu automatic kwenye jicho, chochote kikitaka kukaribia huwa linajifumba lenyewe. Na Mungu atakwenda kukubariki wewe ambaye unahusika na maandalizi haya. Usifikirie jinsi ambavyo unapitia mambo magumu, Bwana anajua. Ni kongamano la kufutwa machozi, ni kongamano la kuinuliwa tena, ni kongamano la kumiminiwa maji tena, ni kongamano la kutolewa kwenye nchi ya ukame na kupandwa kando ya mto ambao haukauki majira yote. Kiangazi utakuwa na matunda, katika kipindi chochote utakuwa na matunda. I can sense the presence of God. Ninaweza kuhisi uwepo wa Bwana katika hilo kongamano.
Naweza kuhisi nguvu ya Mungu ikitembea. Ninawalika watu kutoka Canada, ninawalika watu kutoka kaskazini, kusini, mashariki na kila pande za Marekani. Karibu Atlanta, mji ambao utakwenda kutikiswa na nguvu za Mungu kwa siku hizo ambazo tutakuwepo katika kongamano la kifamilia. Bwana atakwenda kuponya vijana wetu ambao wamepotelea kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu Mungu anakwenda kurudisha fahamu za watoto wetu wakumbuke nyumbani. Baba yangu na Mungu wangu, ninakubariki Mungu usiyebadilika. Baba, kama ambavyo umeniagiza niombe kwa ajili ya wale wanaoliandaa ili kongamano, lakini pia kwa ajili ya wale ambao watakuwepo. Yehova Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu neema yako inatosha. Nguvu zako zipo kuonekana katika namna ya pekee. Saidia yule ambaye alikuwa hajapanga kuwepo, Mungu uliye hai. Muonyeshe kila ambacho umesema nami usiku wa leo, ya kwamba unakwenda kuonekana katika namna ya pekee. Nguvu zako Bwana Yesu Kristo wa Nazareti zikaonekane, mamlaka yako yakaonekane. Fariji yeye ambaye amekata tamaa kwa magumu ambayo anapitia, mwambie waziwazi ya kwamba hujamwacha, lakini kwa sababu anakwenda kunywa maji matamu, ndiposa anavunja mwamba mgumu sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani hata ukizuia hujawahi kumshinda Mungu wakati wowote. Ndiposa ninasimama kinyume na wewe asubuhi ya leo na usiku huu, nikifunga na kuharibu kazi zako katika ulimwengu wa roho. Ninaachilia baraka kwa wote ambao wamehusika kwenye kongamano hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautamlipiza yeyote kisasi, kwa sababu sio kazi yetu, ni kazi ya Bwana. Tunakupambanisha na mwenye kazi mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa utukufu, Mungu mwenye uweza, amani, furaha na utulivu juu ya kila mmoja, Bwana ukamfunike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza kwa sababu wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba machache katika mengi utakayotenda, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.